Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hilo limekuwa likidhihirishia mbali kabisa na lilikuwa likidhihirishia kabisa na watu kila mmoja akiona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpigia magoti Tanasha Donna Oketch ili aweze kurudi katika maisha yake. E bwana, kitu hiki hapa ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akishangaa kutokana na situation hii hapa ya Diamond Platnumz kuweza kumpigia magoti Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni watukutu sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini this time wanaonekana kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kulegea kwa Tanasha Donna Oketch, na ili mradi tu, ili hali afanye chochote, ili mradi tu Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika mikono yake. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa kikileta gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na kila mmoja amekuwa akiwa na roho juu juu na macho juu juu ya kujiuliza ni kwa nini this time Diamond Platnumz ameonekana kama vile amekuwa akimkubali sana Tanasha Donna Oketch, na amekuwa kama vile akiamini kama Tanasha Donna Oketch ni mwanamke bora kabisa ambaye angeweza kurudi katika maisha yake na angeweza kufurahisha moyo wake na angeweza kufurahisha pia nafsi yake. Lakini kitu hicho hapo pia ni baada ya watu wengi kuamini kabisa kwamba kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli amekuwa yupo hot, amekuwa wa moto sana, na wewe hata kama ungekuwa haumtaki, lakini watu wengi tu wangeweza kumtaka Tanasha Donna Oketch na wangeweza kumu-appreciate Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja angefurahia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch huaga hanaga tatizo na mtu kabisa, labda wewe ndio uwe tatizo naye, na hicho hapo ndio kinga kubwa sana ya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kila mmoja amekuwa sana akimpenda Tanasha Donna Oketch na akiona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakijirespect, wamekuwa wakijiheshimu sana na wamekuwa wakiwa nuru katika kila mtu ambaye amekuwa akiona vile Tanasha Donna Oketch ambavyo amekuwa akivifanya. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli ni bora sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akikubaliana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch na mashabiki wakiendelea kumsupport na wakiendelea kumpenda Tanasha Donna Oketch. So Diamond bwana lazima amheshimu tu Tanasha Donna Oketch Norway, hata kama atakuwa yeye anapinga anafanyaje, lakini ni watu ambao wameweza kutoka mbali sana, na ndio maana Diamond Platnumz kama vile anampigia magoti Tanasha Donna Oketch arudi kwake. Vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa, na hii yote haviongelewi tu kwa sababu bali tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo watu hawa hapa waliweza kupasi katika maisha yao, waliweza kupitia, na kila mmoja hajaamini kabisa kama watu hawa hapa wangekuja kuterminate, lakini ndio hivyo imeshatokea tena, no way out. So lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa bado kumpenda na kumkubali Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wengi kimekuwa kikiwapa wazimu sana, na wakiamini kabisa Diamond Platnumz kama akituliza akili yake ama angetuliza akili yake kwa Tanasha Donna Oketch, basi angekuwa amepata bonge moja la mwanamke ambaye kusema za ukweli angeweza kulea familia yake, angeweza kuenjoy, angeweza kufurahia familia yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama mwanamke ambaye hana mambo mengi vile. Lakini pia bwana Diamond Platnumz akilia kwa uchungu kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch ni haki yake, kwa sababu you never know kitu gani ambacho alikuwa anakipata kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaona Diamond Platnumz kila siku amekuwa akilalama, kila siku amekuwa akiandika vimafumbo, mara haunisumbui, mara nini. Haya yote unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akilialia kwa Tanasha Donna Oketch, na hii inaonekana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ana quality, kwa sababu ukishakuwa na quality bwana lazima uzungumziwe tu, lakini kama hauna quality, nani sasa wewe atakuzungumzia hali ya kuwa hauna quality? Vitu vyote ambavyo vimekuwa vikizungumziwa ni Vitu ambavyo vina quality, vitu ambavyo vina heshima kubwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana heshima kubwa sana, na ndio maana mpaka wakina Diamond Platnumz wamekuwa wakijilizaliza. Wewe ukiona Simba kama Diamond Platnumz amekuwa akijilizaliza kwa mtoto Tanasha Donna Oketch, ujue kitu hicho hapo sio kitu kidogo kama vile ambavyo wewe unafikiria, bali ni kitu kikubwa sana ambacho kusema za ukweli kila mmoja angetamani kiwe, lakini basi tu. Lakini pia bwana Diamond Platnumz kufunguka yeye kumpenda Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho hiko kinajulikana wazi, wala si kitu cha kuzunguka zunguka. Diamond anampenda Tanasha Donna Oketch, hilo lipo wazi na linajionyesha kabisa. E bana, hapa unajua siku zote hakuna mtoto na kila kitu ambacho kinaonekana kabisa na kila kitu ambacho kinafanyikaga na kila kitu ambacho wewe utahisi kama vile una hide, lakini macho yako tu ukiangaliwa na ukimzungumzia mtu itaonekana kabisa wewe you fall for someone. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wamefall kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo bwana, kusema za ukweli ni kitu ambacho Diamond Platnumz anaonekana kabisa kumfall na kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo limeweza kuwekwa wazi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa Tanasha Donna Oketch, yale matukio ambayo yamekuwa akimkabili Tanasha Donna Oketch, ndipo ambapo utaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kama vile kuzuga, kama vile hawana time na Tanasha Donna Oketch, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anaonekana kabisa kwamba anajali, lakini pia anakea kile kitu ambacho kipo kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wajanja sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kama vile ambao tunajua kabisa ni watu ambao wanapenda kununa sana. So lakini tunaona kabisa hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kutuficha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu actions zinaonekana kabisa, lakini pia zinaonekana kabisa Diamond Platnumz anajali hata yale mafanikio ambayo yamekuwa akiyapata Tanasha Donna Oketch. Lakini watu wengi pia wakiamini kabisa inawezekana wala hata ajali, bali tu ni kule kujipendekeza pendekeza kutokana na Tanasha Donna Oketch kupata mafanikio makubwa sana ambayo yamekuwa kama vile yamemsurprise na kuonekana kama vile akidata kutokana na mafanikio ya Tanasha Donna. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.